Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akubali kufanya mazungumzo mengine tena na Rais wa Marekani Donald Trump kwa lengo la kuomba msamaha. Rais huyo Volodymyr Zelensky amesema kuwa yuko tayari kufanya kazi chini ya uongozi thabiti wa Donald Trump ili kufikia siku ya amani ya kudumu baada ya mkutano uliofanyika huko katika ofisi ya Oval. Rais huyu wa Ukraine alieleza mpambano huo wa White House kama wa kusikitisha katika chapisho lake la mtandao wa kijamii baada ya Marekani kutangaza kusitisha msaada wa kijeshi kwa Kiev. Zelensky pia alisema kuwa ulikuwa wakati wa kurekebisha mambo baada ya Trump kushutumu kwa kutokuwa tayari kuja kwenye meza ya mazungumzo. Kiongozi wa Ukraine pia alieleza hatua za kwanza za jinsi vita vinaweza kumalizika. Tuko tayari kufanya kazi haraka ili kumaliza vita na hatua za kwanza ziweze kuwa za kuachiliwa kwa wafungwa na mapatano ya angani kama vile kupiga marufuku makombora ya ndege zisizokuwa na rubani za masafa marefu, mabomu kwenye nishati ya miundombinu mingine ya kiraia na mapatano baharini mara moja ikiwa Urusi itafanya vivyo hivyo, aliandika hayo Rais Zelensky. Tunataka kusonga mbele kwa kasi sana katika hatua zote zinazofuata na kufanya kazi na Marekani kwa kukubaliana na mkataba wa mwisho. Katika chapisho lake la mtandao wa kijamii, Zelensky pia alisema mkutano wa Ijumaa haukwenda jinsi ilivyopaswa kuwa, na akaongeza, inasikitisha kwamba ilifanyika hivi, aliandika. Ni wakati wa kufanya mambo kuwa sawa sasa. Tungependa ushirikiano na mawasiliano ya siku zijazo yawe ya kujenga. Pia rais huyu aliendelea kwa kusema, alisema kuwa Ukraine ilikuwa iko tayari kutia saini mkataba wa madini wa Marekani baada ya kushindwa kufanya hivyo katika mkutano wa Washington. Iliamka na habari Jumanne ya kwamba Marekani ilikuwa ikisimama na kukagua msaada wake wa kijeshi kwa nchi hiyo baada ya kuvunjika kwa diplomasia wiki iliyopita. Vile vile katika wazifa wake, Rais Zelensky alitoa tamko la wazi la shukrani kwa msaada ambao Marekani imeweza kutoa katika nchi ya Ukraine. Tunathamini sana kiasi gani Marekani imefanya kusaidia Ukraine kudumisha uhuru na uhuru wake. Na pia aliendelea kwa kusema, na tunakumbuka wakati ambapo mambo yalibadilika wakati rais aliweza kutupatia sisi mikuki. Tunashukuru kwa hili, aliongea akimaanisha mfumo wa makombora wa kupambana na vifaru na Marekani uliouzwa Ukraine wakati wa utawala wa kwanza wa Donald Trump. Basi ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, karibu mahali ulipo katika kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupokea taarifa zetu zinazojiri ndani ya taifa na nje ya taifa hili. Karibu sana.